Assalamu alaikum. Habari ya saizi ndugu wa Tanzania wote wa bara na visiwani. Kuna mtandao mmoja umeibuka kule Zanzibar ambao ni tishio kubwa sana kwa wafanyabiashara, na mtandao huo unasemekana kuwa kwamba una vigogo, na vigogo hao ndio wanaisababishia Zanzibar inapata jina chafu la kuwa kwamba matapeli wa mtandaoni sasa hivi wanashikiliwa na vigogo wa Zanzibar. Wana nguvu kubwa, kwa sababu hawa mabwana ambao wanajiita Sokoni Bike, hawa mabwana ni matapeli wa kudumu, wakwepa kodi wakubwa. Wameniumiza mimi mwenyewe, nimewatumia hela wakanionyesha baskeli ya mtoto, kumbe sio kitu, baskeli hakuna. Wamechukua hela, nimeongezea hela kwa kutumia M-Pesa, nimeingiza hela kutumia akaunti. Wana stori nyingi, baadaye wanakutishia na viongozi. Sisi ni watu wakubwa sana. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, hii ni doti kubwa sana kwa Zanzibar, haswa wewe jinsi unavyoipeleka Zanzibar kwenye uchumi wa hali ya juu. Tunaona jitihada zako Mheshimiwa Rais kwa kuleta wawekezaji, kwa kuleta watu. Sasa kikundi kama hiki ambacho kinachafua image ya Zanzibar, tunaiomba serikali yako sasa itumie nguvu kubwa sana ili kuwapata mabwana na watangazwe kabisa kwenye mitandao, uone watu wangapi wameumizwa na hao watu. Sisi tunaipenda Tanzania na sisi tunapenda viongozi wetu ili jinsi wanavyotuletea maendeleo tunayapenda. Kwani wizi wa mtandaoni unaathiri sana uchumi wa nchi, haswa Zanzibar ni mji ambao ni wa kitalii. Watu wakiumizwa kwa staili hii inakuwa mbaya. Kwa hiyo tunaiomba sana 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 serikali yetu inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi, wakishajua kwamba kuna utapeli ambao unaendelea alafu unaholdiwa na viongozi wakubwa, itakuwa ni aibu kubwa kwa taifa. Kwa hiyo tunamuomba Dr. Hussein, tunaliomba jeshi la polisi, cyber crime, hawa watu watafutwe kwa nguvu yote ya kiserikali ili waweze kupatikana, kwa sababu wanachafua image ya taifa letu, wanachafua image ya Zanzibar, na hii sio utamaduni wetu. Wametutumia mimi na ushahidi wa kutosha bwana wa kaunti, tumechunguza kule TRA, ni kampuni ambayo ZRA, tumechunguza kule ZRA, tumegundua ni kampuni ambayo imefunguliwa toka 2002 lakini haijawahi lipa kodi yoyote ya serikali na inafanya biashara online, wanakusanya hela za watu nyingi tu. Ni sawa na wale ambao tuliwagundua kwenye hoteli kule Zanzibar ambao wanikaa miaka 7 hawalipi kodi. Tunaiomba serikali ya Zanzibar tushirikiane na wao ili kuwafichua mabedui, majangili kama haya ambayo yanaibia wananchi, yanaibia wafanyabiashara. Lengo langu ni kuiona serikali ya Zanzibar sasa hivi baada ya sauti hii wachukulie hatua za kutosha. Namba za simu ziko hapo, document zote ziko na Zanzibar. Kama tulivyoona mkuu wa mkoa wa Tanga amefanya kazi nzuri sana kuwakamata vijana ambao walikuwa wanahusika na wizi wa mtandaoni, na imeleta nguvu kubwa.
Kwa nini umewaleta wenzako na kuwashawishi wengine? Kila unamshika unamwambia amwite na mwenzake.
Kutokana na fursa ambayo tulikuwa tunafanya, kila mmoja na marafiki zake wawili.
Hiyo fursa umeshindwa kuifanyia Kilimanjaro, kwa nini uilete hapa Tanga?
Kwa hiyo natambua nimefanya kosa, naomba nimsamehe, naomba unisamehe sana.
Tumeona vijana wenye nguvu kazi ya taifa, wenye uwezo mkubwa, miaka toka 19 mpaka 24, 25, wamefikishwa hapa, nyumba wanayokaa vijana wanarundikwa, wengine 10 katika chumba. Wazazi wanaambia toa 100,000 ya malazi, toa na 50,000 kama ya mafunzo. Tuwe makini sana na masuala mazima ya mitandao. Kuna uwizi mkubwa sana katika mitandao, kuna udanganyifu mkubwa sana katika biashara hii ya mtandao. Unaambiwa biashara, bidhaa yenyewe hawaioni wala hawaijui. Nitamleta hapa meneja wa SIDO, VETA, wawape training hawa tujue aina ya ujasiriamali wanaweza kufanya katika maeneo yao. Waende na maandiko kabisa. Wakifika kule kwa wakuu wa wilaya, na mimi nitaongea na mkuu wa mkoa katika zile mikoa wanaenda. Wakienda na barua ya polisi, mnaenda kuripoti kule. Mkafika kule mtaonyeshwa fursa zilizopo katika mikoa yenu. Iwe ni mwisho na mwanzo kuja Tanga na wala kwenda kwenye mkoa mwingine wowote. Hizi biashara za kitapeli za mitandao tumeshazielekeza zitasajiliwa rasmi.